Dube na mwenyewe alikuwa ni Prince of Chamazi. Yaani yeye ni simu moja tu kwa viongozi. Yaani kocha akiwa hamjaelewana yeye ni simu moja tu.
Mwana wa mfalme.
Unajua Wilson, unachokizungumza mimi unanikumbusha maisha fulani ya Nabi Yanga.
Lakini
Alipita kwenye maisha hayo. Kuna wakati alipata tabu
yes.
Alishasema.
sana yani. Yaani ilifika sehemu akawa sasa haelewi yani.
Lakini aliwachana.
Kuna wachezaji walikuwa aliwachana.
Yes.
Yanga ikabadilika, uongozi ni kama waliamua kumwacha Nabi afanye anachotaka.
Kukaa pembeni, mwache mwalimu afanye kazi yake.
Yanga ikabadilika.
Uliona kwa mfano kazi ya Prince Dube jana. Achilia mbali kwamba alifunga goli na akasaidia goli. Lakini angalia ile work rate yake anavyofanya kazi the moment timu ikiwa haina mpira.
Ya kucheza jana haikuwa kipimo sahihi kwa sababu zote ni za washindani. Ameshiriki michuano, ameshiriki tournaments kule Tanga ya ngao ya jamii, ilihusisha timu zote kubwa na zina ubabe wake. Kwa alikuwa ni vigumu ku deliver au kupata mafanikio katika mashindano yale. Amekuja amecheza kwenye quality ya kimataifa, tumeona utofauti na mwisho wa siku ametolewa. Sasa karejea kwenye dhana ya kwanza, kwa nini mwalimu kaajiriwa pale ni kwa ajili ya ligi ya NBC ambayo itatoa mshiriki wa kimataifa. Huku ndio tutaweza kumjaji vizuri. Lakini kwa jana ameonyesha dira timu the way ilivyocheza, kuwafunga Tanzania Prisons bao 3 sio jambo dogo, kwa sababu wale ni washindani wa siku zote. Ya, lakini pia nikijibu Kilumanga, kama ume experience, bahati nzuri sana nitakupa kitu kimoja. Minziro anarejea Tanzania Prisons baada ya kufanya kazi miaka 20 iliyopita, kama siku 15 iliyopita aliwahi kuwepo pale. Mimi nimewahi kucheza game against Tanzania Prisons mwalimu akiwa Minziro, si ndivyo? Na tukapata matokeo sisi. Dabi ya Mbeya tunazungumza Tukuyu Stars against Tanzania Prisons. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ninamfahamu na pale alirejea nyumbani kwake, na Waswahili wanasema mwenda kwao si mtoro. Lakini kuna vitu vimechange kwenye philosophy ya club kwa sasa. Majuzi waliajiri kocha wa kigeni kutoka Kenya, Patrick Odhiambo.
Kenya.
Amekuja kubadili ile philosophy ya team ambayo ipo miaka yote ya kutumia nguvu sana. Ukiangalia saizi bwana mdogo Barua Junior, ukamwangalia mtu kama Kihimbwa, yes, unaona kama wamekuja kusoftisha pattern ya uchezaji au muundo wa uchezaji wa Tanzania Prisons tofauti na siku za nyuma.
Salum.
Kaka zangu akina Osad Morris, mkubwa atakuwa nakumbuka hapa, akina Tufugwegwe, sijui akina Vintishi Abdalla, akina Maimbo, walikuwa ni tafu tu mpishani kwenye njia.
Yaani lile pira gwaride.
Gwaride limekuja limedumu kwa miaka kadhaa. Walivyomleta kocha wakina Kazumba, Shabani Kazumba, walivyoleta kocha mgeni akatengeneza system ya kucheza, ilimpa tabu sana kwenye matokeo, lakini mwisho wa siku kaiacha kama identity yake.
Kina Kazumba.
Angalau sasa wanacheza. Nimeona golikipa yule bwana mdogo jana, Yona Amos, naye anaweza sasa kucheza kisasa, kuja kwenye mstari na kuanza mipira. Kakaangu hapa maestro atamkumbuka Dennis
Edwin, yeah.
Elwin pamoja na Ivo, ile bato yao ya golini.
Na hivyo Mapunda.
Miaka hiyo yani kulikuwa kuna makipa ambao yes hawezi kuanzisha mpira kama ambavyo sasa hivi wanaanza.
Tanzania Prison hiyo.
Sasa niseme kwamba kuna kitu ambacho kipo Minziro kakikuta, akikiendeleza anaweza kupata mafanikio pia.
Orumo, ukitazama Azam inavyocheza ina nuru kwa mchezo wa jana.
Mbona la kizande hilo?
Eh?
Mbona la kizande?
Tuulizane, tuwekane wazi.
Na watu najibu hilo ukaongezea kwamba Azam, maneno mengi yamesemwa baada ya kuondolewa kwenye kimataifa, lakini yale maneno ambayo yamesemwa, wewe unavyoiona Azam ni kwamba ni mabadiliko ama wachezaji wameamua kucheza? Sababu moja ya sehemu ambayo watu walisema, umemsikia Meja Mingange anasema kwamba lakini pia wachezaji wanatakiwa wajue thamani yao kwa kile ambacho wanapatiwa, na ingekuwa kama uwezo, kama ana kwamba kuna mikataba inaingiwa, kama mashindano ya kimataifa mnafeli hivi, basi kuna sehemu ambayo na wao wanatakiwa wapitie machungu.
Sawa, sasa shikilia hapo hapo, utarudi nalo hilo swali, lifikirie vizuri kabisa swali la bwana Saidi Kilumanga.
Taja kwa majina kwamba wajibike na vitu kama hivyo. Wengine wakaenda mbele zaidi kwamba hata mwalimu pia aondoke na vitu kama hivyo. Lakini Azam ilionekana jana dhidi ya Tanzania Prison, na Azam ile iliondoshwa katika michuano ya kimataifa. Kulikuwa kuna mabadiliko ya kuona kwamba mbona hii Azam imecheza vizuri sana, kama ingecheza kama siku ile labda mambo yangekuwa mengine zaidi. Kulikuwa kuna utofauti wa Azam hiyo ambao umeiona jana.
Utofauti kidogo kulikuwa na improvement hasa wakati timu ina mpira. Namna ambavyo walikuwa wanapasiana, ulikuwa unaona pasi zinaingia, build up mashambulizi kuanzia nyuma, unajua patterns za timu kutoka nyuma, progression kwenda mbele.
So hiyo improvement nimeiona tofauti na mechi ile ya Bahir Dar. Sawa, hicho ndio kitu pekee ambacho nimekiona kime improve.
Inawezekana Bahir Dar walikuwa bora zaidi kuliko Tanzania Prisons ambao walicheza na Azam jana katika hizi timu mbili, ukiangalia Bahir alafu ukiangalia Prison.
No, labda ni kwa sababu ya nature ya mashindano, lakini in terms ya ubora wa timu sioni kama Bahir Dar yetu walikuwa bora zaidi kuliko Tanzania Prison. Labda ni kwa sababu pia ya nature ya mashindano. Unajua ni competition mbili tofauti. Sometimes inakuwa hivyo. Hii ni ligi, ile ni CAF Confederation Cup. Inawezekana ikawa ni kwa sababu hiyo. Lakini kwa element ya improvement nimeona hiyo on possession kulikuwa na improvement kubwa, lakini in terms ya changamoto nimeona pia changamoto zimeendelea kubaki ni zile zile. Hata kwenye mechi ya Bahir Dar zilikuwepo na jana pia zimeonekana. Kwa mfano angalia aina ya bao ambalo Azam wameconcede jana ni copy and paste na bao ambalo wamefungwa kwenye mechi dhidi ya Bahir Dar. Sawa, mechi dhidi ya Bahir kulikuwa na 8 v4 ndani ya box la Azam. Yaani Azam wako 8, Bahiri wako 4 na still walimanage kufunga bao. Angalia pia bao ambalo Tanzania Prison wamefunga jana. Azam walikuwa almost 6 ndani ya box. Tanzania Prison walikuwa wawili wawili tu, lakini wamemanage kufunga bao. So bado changamoto unaona ni zile zile.
Lakini Ticha Tiga na Lukinja, nikileta swali hili kwako, ninaiona Azam Mwalimu Dabo ni kama bado first 11 naye anaitafuta, bado haijakawa kwenye mkao ambao anautafuta yeye.
Yes.
Jana tumeona kuna ingizo pia, Nado anaonyesha ubora mkubwa sana na combination ambayo imeonekana kuwa tishio kati ya Nado na Prince Dube.
Yes,
Yes, AI. Ubora ambao tumeuona jana na aina ya wachezaji ambao na in and out kwa upande wa Azam inaweza ikawafikisha kwenye nchi ya ahadi. Wapo kileleni hadi sasa tunavyozungumza.
Yes, kwa mechi za ndani watafanya vizuri sana, na kama ambavyo umesema kuhusiana na combination ni ushirikiano wa attacking, kwamba mnapokwenda ku attack nani anakimbia upande upi, nani anakimbia upande upi, unakimbia ukiwa na mpira na usipokuwa na mpira. Kwa tunasema kuna mobility au interchanging. Lakini ukimwangalia mtu kama Prince Dube ambaye anacheza kama mshambuliaji wa kati, mara nyingi anakwenda kutafuta malisho mazuri pembeni, na akipiga cross zake pale Nado anaingia kiwepesi sana. Na Nado kama ukimwona Nado wa sasa amebadilishiwa majukumu, sio yule anaocheza kwenye chak. Mara nyingi sana anakwenda kwenye ncha kama mshambuliaji wa kwanza. Amefunga goli la Jamii hili katika mchezo wa Ethiopia, Bahir Dar amefunga jana tena la kwenda kama mshambuliaji wakati Dube kafungua nje. Sasa hii inatoa tafsiri nzuri kwamba kuna combination ambayo inaonekana ndani ya Azam, na kama watapata muda kwa kupitia Dabo wanaweza kupata mafanikio ya ujumla hasa kwenye kucheza kwao na kupata magoli katika mechi nyingi ambazo Nado akiwa ndani.
Sawa.
Okay. Maestro.
Naam.
Kocha Minziro amezungumza hapo na kusema kwamba nidhamu mbovu ya mchezo imepelekewa kuadhibiwa, lakini ukiangalia si kwamba wali kupata kufungwa magoli, lakini si kwamba walizidiwa sana na Azam. Ni kweli inawezekana ikawa tu makosa ambayo pengine walionyesha katika kwenye eneo la kiwanja ndio ambayo yamewapelekea kuadhibiwa, lakini sio kwamba uzani ulikuwa umetofautiana.
Kwanza ni heshimu maoni ya mwalimu ambaye yeye ndio alikuwa amepanga plani yake, mpango mkakati alipanga kwamba uwe hivyo ambavyo walikuwa wamesema, na baadaye akasema kwamba hakukuwa na discipline ya mchezo. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza kumheshimu mwalimu na maoni yake, kwa sababu yeye ndiye mwenye timu na anajua alichokuwa amewaambia wachezaji. Lakini kingine ambacho mimi nilikiona pia, pamoja na kwamba mwalimu alizungumzia nidhamu, ni kwamba bado wachezaji wa Tanzania Prison hawakuiheshimu sana Azam, kuiona kama ina wachezaji wazuri. Sio, umeelewa eh? Hakuheshimu sana kwa sababu kwenye style of play, it's not the style of play ambao tulizoea kuona Tanzania Prisons wakicheza.
Au walichukulia ile kutolewa ile.
Wakasema sasa moja, nadhani wachezaji wa Tanzania Prisons walihisi kama Azam itakuwa ni soft baada ya matokeo ya mechi ya Confederation Cup kutolewa na Bahir Dar, lakini ingine kwa wachezaji ambao wanaonekana wa Tanzania Prisons walitaka kucheza kuonesha kwamba na wenyewe wanaweza kuwa na ufundi kama wachezaji wa Azam. Sasa Ukitengeneza mazingira yale, ina maana utapata shida. Wangekuja na style yao. Sisi tumezoea nature prisons. Hard, kugongana sana, kuhakikisha kwamba mtu afiki mpira haufiki haraka mguuni, mtu kashafika. Hawakufanya hivyo, na wenyewe waliacha space, sio wakawacha na wenyewe Azam wacheze, na wenyewe wakataka kufanya kucheza kama Azam. Sasa hii ilitengeneza mazingira kwa wachezaji wa kaliba ya namna ile, wachezaji wakubwa ambao wamenunuliwa sehemu mbalimbali, alafu plus wachezaji wa ndani ambao wako selected, ni kwamba hao ndio wachezaji wazuri kucheza kwenye club kama Azam.
Tutarejea. Tutarejea hapo.
Lazima mambo yaende vizuri.
Of course
Tukirejea tutazungumza yale ambayo tuko nayo bado.
Nimefanya utafiti wangu
Binafsi.
yes, binafsi kujua as to why inazungumzwa kwamba vyumba vya kubadilisha nguo vya Azam kuna mpasuko.
kuna tofauti.
Baadhi ya wachezaji wakiona kwamba mwalimu hatoshi na anapaswa kuondoka. Na hii ni kitu ambayo uko nyuma kwa Azam imekuwepo, kwa maana ya ile power ya wachezaji imekuwa ni kubwa sana. Wachezaji wamekuwa wakisikilizwa kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakizungumza, lakini
Yani jana Jeff aligusia, alisema wanadeka ama wanadekezwa.
wanadeka wanadekezwa, umeelewa? Sasa sababu nimegundua as to why ilikuwa inasema hivyo kwamba wachezaji walikuwa wanamchukia mwalimu na vyumbani hakuna amani, ni kwa sababu kocha Dabo amechagua kuwa na mapenzi magumu kwa wachezaji, si unaelewa?
Okay.
Kocha Dabo ameamua kuwa na mapenzi magumu kwa wachezaji, sawa?
Mapenzi magumu sijui ndio inakuwaje hiyo.
Mapenzi magumu maanake ni kwamba mchezaji utafanya kile ambacho kocha anataka, whether we unataka ama hutaki,
Hautaki. Okay.
Who's the boss?
si unaelewa? Eh?
Who's the boss?
Yes, the boss, kwamba yeye kocha ndo
Who's the boss?
Brother,
bosi pale, so anachoamua yeye ndo kinafanyika.
lazima utekeleze.
Unajua mpira wetu huu kuna tendency ya wachezaji kwa mfano kuchukia mazoezi magumu. Kocha unaenda kutoa mazoezi magumu, wachezaji wanaanza kuchukia, wanaenda kuzungumza kwa viongozi kwamba na huyu kocha bana hamna kitu, lakini kumbe wao wanachukia tu mazoezi magumu.
Yeah, na some players walionekana ambao wanachukia mazoezi magumu. Kwa mfano mtu kama Isandala aliondoka, sababu inasemekana kama ni pia uvivu.
Yes. You understand?
Mazoezi mwalimu ataka anyways, yeah.
Sawa. Unaona kwa mfano sasa hivi unachokiona kwa Prince Dube. Unajua Prince Dube anasaidia kusafa mpira, anaisaidia timu kwenye kuzuia. Unaelewa? So nafikiri kidogo kidogo hivi vitu vinabadilika, na kama ni hivyo basi kuna vitu vizuri inawezekana vinakuja ndani ya Azam FC.
Vinakuja.
Ya, labda mimi ni chip in sehemu moja ndogo kuhusiana na Dube kwenye record za magoli. Msimu uliopita, msimu juzi goli 12 katika season. Msimu jana amekwenda na goli 12. Kwa sasa hivi unamuona alivyoanza vizuri, mechi 2 bao 2, na kwa play style yake ya sasa inawezekana akarudi kwenye yule Dube wa mwaka wa kwanza akiwa na Azam, akaperform vizuri sana kwenye eneo la mwisho la kufunga.
Japo mimi na shida kidogo kwenye hilo kwamba sometimes you need striker ambaye atakuwa anakaa muda mwingi katika box.
Yeah.
Sawa, of course anacheza kabisa vizuri. Kwa mfano jana Dube akacheza vizuri, kusaidia sana timu, akae sehemu moja. Lakini mwisho siku pale panabaki kama kuna watu ambao wako wamedhibiti katika eneo lile la katikati, panapokuwa patu pale kudhibiti zile nafasi hata za kina Nado kutokuingia vile, ina maana ufungi. Kwa sababu yeye huyu striker ambao unamtegemea kasha yuko anatoa kila sehemu.
Nafikiri sasa it's down kwa mwalimu kusisitiza kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la mwisho.
Kwenye eneo la mwisho.
Kwa sababu kwa mfano hapo alikuwa anazungumza kwamba Azam jana walipata nafasi nyingi sana za kufunga lakini hazijafungwa kwa sababu watu ambao walikuwa wanaingia kwenye box walikuwa ni wachache.
Of course.
So kama wakiwa ni wengi
Sawa.
Yeah.
nafikiri.
So umeelewa hiyo picha eh?
Yeah.
Kwamba kama kuna watu watakuwa kwa karibu kabisa na kina Nado kwenye mazingira yale, kina nani Sopu, kina nani wanaoingia vile,
Imeeleweka hiyo.
Kipre Junior.
wakiwazuia kina Kipre Junior na striker hakuna, striker yuko pembeni ishaanza kutafuta mpira na anafanya assist, kutoka kuna shida.
Sawa.
Ukiachana.